Kielezea faraja yao, wakazi hao wameahidi kuwa walinzi katika kuupatia matunzo mtaro huo, kwani uharibifu wa miundombinu hiyo huwa inaipa mzigo na matengenezo mengine serikali, jambo ambalo ni kuitia hasara.
Kwa viongozi kwa kuja kushirikiana pamoja na sie kwa kutusaidia kuchimba huu msingi wetu, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuna msingi. Ikija mvua maji yanakaa tele, itabidi tuhame katika majumba yetu, maji yanaingia ndani katika majumba yetu, alafu watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kucheza hapa katika maji.
Sana kuchimbua huu mtaro, lakini bado tunahitaji kutengenezeka mtaro, kutengenezewa. Kwa hiyo tunaomba misaada mbalimbali kwa kupitia watu wahisani au mwenye uwezo aweze kujitokeza kutusaidia sisi. Hususan daraja ambalo tunaweza kusumbua sisi ni pesa nyingi. Kwa hivyo kama atakuwa tayari aje, sisi tutampokea aweze kutusaidia.
Akitoa maelezo kuhusu ujenzi wa mtaro huo, afisa manunuzi wa halmashauri ya wilaya ya Magharibi Bibi Nunu Ali Abdallah amesema ujenzi wa mtaro huo unatokana na faida ya ukusanyaji wa mapato kwa halmashauri, jambo ambalo hurejea kwa wananchi wenyewe kutokana na kutekeleza miradi mbalimbali kupitia halmashauri hiyo.
Katika kutekeleza miradi yake kwa wananchi, wametekeleza mradi huu wa uchimbaji wa mtaro uliopata zaidi ya mita 200 kwa kushirikiana na wananchi wake wa shehia hiyo Mwanakwerekwe, baada ya kuleta malalamiko yao kwamba wanatwamiwa na maji na kila baada ya mvua ikija wanahama katika majumba yao. Hivyo halmashauri kwa jitihada zake imeweza kuwasaidia mradi huu kuwachimbia mradi huu wa mtaro ili kuweza kuhifadhi maji yote yakija ingie katika mtaro huu na kuepuka usumbufu unaokuwepo. Na hizi
Halmashauri ya wilaya ya Magharibi hukusanya mapato kutoka kwa wananchi na baadaye hutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara za ndani, maji, ujenzi wa skuli na ujenzi wa mitaro. Nikiripoti Fatma Hassan wa ZBC.